There's an outpouring of abundance, of abundance. New doors have been opened. The Lamb.
Sina pupa tena. Sina pupa. I'm very sure. I know my God. I know my ministry. My God, he can't deceive me. Matthieu chapitre 16, Matthieu chapitre 16, verset 10, 19, nianzie pale. Au nianzie ku 16, 16. Simon Petro akajibu, wewe ni akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havifunue haya, lakini Baba aliye juu. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Misingi ya, lakini Kiswahili kingine nasema wala milango ya kuzimu. Mnanisikia vizuri? Milango ya kuzimu, ya Hadesi. Oh, that is very deep. Haitakushinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Weka mkono wa kuume juu. Onesha Mungu mahitaji nao kutesa. Karibu kwa maombi haraka sana. Kumwambia Jehova, mimi ninahitaji, nipe kitu fulani. Amen. Kamata andiko la pili. Mathayo 19:27. Simon Petro akajibu akamwambia, Bwana, sisi tumeacha vyote tunakufuata, tutapata? Oh. Pale kwa Mathayo 16 bashampatia nini? Wanampatia fungu. Aseme lolote atakalolifungula hapa mbinguni. Lakini kukosa connaissance tena naanza ambia Mungu, Yesu, sisi tuliokufuata tutapata? Ka nitaongeza andiko ukiwa chini. 40 jours tumemaliza leo, na mateso yako naamini kwamba imeisha leo, na dharau zako zimeisha leo, na majaribu yako imeisha. Lakini tunapanga ingine 30 jours. Utakula tu siku chache. Geukia wazimu mwambie ndaingia tena. Walio kule nyuma wote wasogee mbele, watumishi wa Bwana, msogee mkamate viti vya mbele. Msogee haraka sana. Bwana wabariki. Hata wale mashemasi mkamate viti vya mbele. Tumeanza 30 jours, baada ya siku chache tutakupatia mpango. Na wasogeza mbele kwa sababu niko nasikia sasa vile mwalimu ataongea. Na utabarikiwa. Geukia ndugu yako mwambie tunataka sikia mafundisho. Wamama tunawapangia program ya semina wakati tunapata utulivu. Na tutaiweka asubuhi. Haiko vile mama, ili tuwe na muda mrefu, kwa sababu organisation yako ilireusira 100%. Sikia mtu ashangilia Yesu juu ya kiongozi. Siseme mumshangilie yeye, mshangilie nani? Tunashangilia Yesu juu yako. Bwana apewe sifa. Wangapi watabarikiwa? Ulishaamini? Somo ya leo inasema ufunuo. Sema revelation. Ni ile kitu ambayo nitazungumza. Quatre dimensions. Lakini nitaifanyia semina, nitakuonja kadogo saizi. Tafsiri ya ufunuo ni nini? Ni kuwa na uwezo ya kuleta mambo yaliyofichwa na kuipeleka hadharani. Tafsiri ya kwanza ya ufunuo, mambo yaliyofichwa, maneno yaliyofichwa, alafu unaileta hadharani. Tafsiri ya pili ya ufunuo ni kutuambia mambo yatakayotokea na haijatokea. Uwezo ukaniambia unanifunulia maisha yangu ya mwaka jana, imeshatokea. Uwezo ukaniambia umenifunulia volcano ya samedi, imeshatokea. Uwezi kusema vile ile ilitokea manake kutatokea ingine. No, no, no. Mungu atumike hivyo. That is not revelation. Imeshafanya nini? Imeshatokea. Ufunuo ni kuleta mambo yenye itatokea, manake haijawahi kutokea. Baada ya kusema mambo inatokea na inatokea, alafu na tabiri ingine, si tena ufunuo, ni msukumo wa kishetani, na utaifuata hapa. Tafsiri ya tatu, revelation ni maneno ambayo iko zaidi ya hekima na akili ya binadamu. It is not like theology, haiko theology, haiko science, iko connaissance élevée. Kuna watu wanataka soma sema théologie révélée. No, hakuna théologie révélée. Mtu asikudanganye. Ni kapasite ya Saint-Esprit ndani ya maisha ya mtu kumpatia ufunuo. Haiko akili za binadamu, kwa sababu iko juu ya mawazo ya binadamu. Quatrième dimension ya révélation ni parole de connaissance, neno la hekima. Uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, alijua. Revelation tunaweza ipata kupitia ndoto, tunaweza ipata kupitia hisia, tunaweza ipata kupitia neno la unabii, tunaweza ipata kupitia unabii. Iko na njia nyingi revelation. Hauwezi mjua Mungu kupitia maandiko. Neno la kwanza lile. Hauwezi mjua Mungu kupitia dini lako. Hauwezi mjua Mungu kupitia mwanadamu mwingine. Unamjua Mungu mpaka anajifunua kwako. Bwana akijifunua kwako ndipo utamjua. Andika Jean chapitre 14 verset 6, Yohana 14:6. Filipo akamwambia kwa mstari wa 5, tuoneshe Baba itatufaa. Yesu akamwambia Filipo, nakaa nanyi siku zote hamjanifahamu, anayeniona mimi. Nakaa nanyi manake nawafundisha siku zote hamfahamu, mnaona miujiza hamfahamu. Anayeniona mimi anaona Baba, kwani Baba ni ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Watu wanasikia maandiko kila siku na hawamjui Mungu. Bwana anaenda kujulikana kwenye maisha yako mpaka anajifunua. Anapojifunua, ndio maana mjue kwamba kuokoka haiko eforo ya mwanadamu. Kuokoka ni upendo wa Mungu kwa maisha yako, kwa sababu Bwana anajifunua. Miujiza unaweza ukaifanya na haujue Bwana. Unaweza ukapreach gospel na haujui Bwana. Musa alifanya miujiza mengi, lakini kwa uzee akamwambia Bwana, jifunue kwangu nikujue. Jifunue, manake natembea na wewe tunafanya miujiza lakini sijui uko nani. Kwa hiyo shangaa unaweza kuwa mtumishi na ujue Bwana. Na hapa ndiko watu wanakwama kwa ajili ya cheo ya miaka na miaka, Sasa wanashindwa kumtafuta Bwana kwa ufunuo, wanamtafuta kwa majina fulani, alafu maisha yao inakwama. Ufunuo inakupa mamlaka ya kuamini kama yote inawezekana, hata mawingu ikichefuka. Inafananishwa na kiburi, kumbe si kiburi, ni kumwamini yeye na kujiamini, kwa sababu na kitu kinaitwa revelation. Ukitaka kutembea na Mungu, usitembee na mainformation, tafuta revelation. Revelation inaitwa kwa Kifaransa ainsi dit l'Éternel. Une parole, une pensée révélée par Dieu lui-même. Haiko hizi za kufanya sondage, alafu unaifanya revelation, unakufuru mpaka kufa. Nitegeni masikio. Kuna mtu ni pauvre mu présent, mais mu revelation ni hero, ni millionnaire. Na haiko kila mtu njo mwenye Mungu alijifunua kwake, na haiko kila mtu njo mwenye kuna ufunuo kutoka Bwana. Nina imani kwamba wewe utaipata. Ha? Mungu atakupeleka profondeur ya revelation. Kuko revelation ya écriture, siongee ile. Kuko revelation ya songe, siongee ile. Nataka niongee juu ya revelation ya divinité. Ni kitu ambacho nataka niongee. Yesu anamwambia wanafunzi wote, watu wananiita nani? Wanafunzi wana majina halisi za kumchafua Yesu. Wanajua anaitwa Beelzebul. Wanajua anaitwa muongo. Yesu aliitwa paka mdanganyifu. Wanajua Yesu aliitwa mwenda wazimu. Kuna nafasi walimtukana wakasema kichwa yake haiko sawa. Kitabu cha Yohana sura 8. Kuna nafasi wamemkamata kama barazuli, manake kitu au mtu asiyokuwa na maana. Mitume wamejua hii. Nimewaambia kila siku. Lakini kwa kutunza akili za Yesu wakamficha yale majina yote. Wakamwambia watu wanakufananisha na manabii au Yeremia au nabii Yohana au waliokufa na wakafufuka. Ilikuwa ni uongo. Hakuna nafasi walimfananisha Yesu hivyo. Lakini mitume wakajua tunaweza kuharibisha siku yote, hatutapata mafundisho mazuri tukimwambia mambo kama haya. Kumbe tutunze akili zake ili tuelewe yupo namna gani. Unajua kitu kina deforme maisha ya mtu ni mafausse information. Ni kumwambia vitu vya kumkwaza, ni kumwambia mambo ya kumchukiza. Inaweza kumharibishia mood yake na inakuwa vibaya zaidi. Ambia ndugu yako, si kila habari mbaya unaambia mtu mzuri. Mwambie kile kitu vizuri. Ukiona mtu ni mzuri kwako, usimletee habari za hovyo sana. Na unaona ukiwa na mchumba anayekuambia kila siku, waliniambia uko Mbaraga, waliniambia uko Mlozi, akupendi. Anayekupenda havumilii hata kusikia madhaifu yako. Yesu akauliza sasa, nanyi mnasema niko nani? Wote wakakaa kimya. Alafu mmoja akasema, kwani revelation haiko ya watu wote, ni ya mtu huyu. Nanyi mnasema niko nani? That is very powerful. Ina maana hivi, wa nje wana kauli yao, nanyi wa ndani lazima mkuwe na kauli. Wa nje wanajua mume wako ni nani, na we ndani unamjua namna gani. Wa nje wanajua mchungaji wako ni nani, na wewe unamjua namna gani. Wa nje wanakujua namna gani, na wewe unajijua namna gani.
Ushuhuda inajengwa kwa vitu vinne kubwa. Témoignage ya kwanza ni Mungu kukushuhudia. Mungu kukushuhudia. Inawezekana Mungu akushuhudie. Unajua Mungu akikushuhudia anafungua mbingu. Na wanaposema anafungua mbingu, maana Mungu afungue quartier, wala Mungu afungue Goma au Mungu afungue Bukavu. Anafungua mbingu. Na mbingu akishaifungua maana yake dunia nzima itasikia. Kuna mtu alishuhudia mnivu ya quartier, anapendewa tu mkartier, lakini kuna mtu mwenye mbingu ilifungaka juu yake. Na mbingu ikifunguka maana yake Amerika watakupenda, Bulaya watakukubali, mahali pote, kwa sababu ni mbingu imekushuhudia. Ushuhuda wa pili haukuje kwa Mungu, unakuja kwa wewe peke. Unatakiwa kujijua. Kwa maana usipojijua watu watakwambia gisi ya huko na utakufa. Dunia iko tayari kusema kila kitu kibaya juu yako, lakini ukijua uko nani, uko kimya. Huwa anamuita Beelzebul, lakini alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Maanake ile walisema hawezi zuia dunia isiseme mabaya juu yako. Nani kuna nisikia vizuri? Kutukanwa ya leo, kuchafuliwa ya leo, madhaifu yako ya leo isikuoneshe kama effort yote ushafanya na Mungu, Mungu aijue au Mungu akujue. No, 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 no. Kuna vitu unavipitia, lakini Bwana anakujua na anasema nakujua kwa jina lako. Nani angejua kwamba tena baada ya Ibrahimu kutembea gisi alitembea, Mungu atasema niko Mungu wa Ibrahimu? Nani angelijua? Kwa hiyo kutuambia kwamba volcano inakia Goma juu ya zambi ni kukosea sana. Kwa nini utasema hivyo? Volcano imetengenezwa Goma kabla mwanadamu hajafika Goma. Ukituambia ni juu ya zambi, akili zako ziko fupi zaidi. Kama ni juu ya zambi, wale wanaochinja watu ngambo za Beni, kwa nini siende kule? Unafikiri ni hapa ndiko wenye zambi wanakaa duniani? Mbona dunia nzima kuna watu wanafanya zambi zaidi ya kawaida? Kuna vingine vikuje kwa ajili ya zambi, vinakuja kuonesha upendo wa Mungu tu, akuoneshe kwamba hasara mnaishi nayo hapa, lakini mimi nakuja niwaoneshe kwamba nawapenda. Alafu watu wanapanda kwenye ma television, kwa radio, mko juu ya zambi. Hatutubu kwa ajili ya volka, tunatubu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Kama tunatubu juu ya volka, wa Bukavu watubu juu ya nini? Alafu watu wanajifanya kwamba wana ujumbe, Bwana amesema mtengeneze. Ukikaa na wajinga akili zinaharibika. Hatutubu kwa ajili ya mlima wa moto, tunatubu ili kwamba safari ya mbinguni ikifika tupate kuiona. Nikitubu kwa ajili ya moto nikiwa Butembo, nitatubu kwa ajili ya nini? Bwana ameshatuonesha upendo. Ni kama anatuonesha simba inafungua meno hivi, lakini haiwaume. Sasa hii mlima ni zaidi ya simba. Nimeona kijana mmoja anatia mlima foto hiyo mlima ya volcano, alafu anaandika maneno aseme kilisharudia sasa na kina hata haya apre kutufukuza. Nikaona huyu jamaa ana hasira. Ana hasira. Leta amen zaidi hapana. Watu wanakujua vipi na wewe unajijua vipi? Mtu mwenyewe anapaswa kuwa na maprecision juu ya identite yake. Usidanganye watu kwenye huko. Ushuhuda ya tatu inatoka mapepo. Sema kile kitu. The demon, shetani. Bwana anakushuhudia. Wewe unajishuhudia. Lakini shetani anaendelea kukushakia mpaka ye peke anakushuhudia. Mnakumbuka pale kwenye pepo zimeshuhudia Yesu? Eh? Tunamjua Paulo. Yesu tunamheshimu. Lakini ninyi ni wanani? Pepo zikamwambia, tuna nini nawe mwana wa Mungu uliye hai? Maana hata hivi wewe uko hapa unaokoka, unajaa roho, kuzimu bana yu. Hata shetani afanye sambla ya kudute na wewe, anayua kama huyo haiko mwenzangu. Juu ya nini? Mloje si ya monaka.
Kuwafumu huyu, maanake nguvu anatumika nazo haziko zangu. Hizi nguvu ni za Bwana peke yake. Kuko marenyo zinafanyikaka, balozi wanaikala hata 60. Wanaambia mtaenda kwa fulani na mwangamize. Mnaingia discussion ya 2 jours. Sitaenda. Hautaenda juu nasema nawe kama uko mwanaume na wewe uende. Juu ya nini hautaenda? Sisi ndio tunayua sitaenda. Kwenda ni facile, mekurudia pale. Njoo ni inafanyika kwa maisha yako. Wanapanga masumu, wanapanga uchawi, kumbe mbele bakuye kuko neno inasema toute arme forgée contre toi sera nulle et sans effet. Shetani hawezi kufight, hawezi kushika wakati ambapo hauna nguvu zake. Anasema hivi Yesu, namuona shetani anakuja, lakini ndani yangu hamuna chaki. Kwa hiyo hana nguvu kwangu. Kwa hiyo mlozi anakuua na unaomba Mungu? Hapana. Nani kwa paseme amen? Ushuhuda ya nne inakuja kwa watu wenye roho nzuri wa Mungu. Là, je vais révéler quelque chose. Chunga, shika mkono ya voisin mwambie usichunge ushuhuda kwa watu. Chunga ushuhuda kwa watu waliofunuliwa. Ukichunga ushuhuda wako kwa watu, maisha yanaharibika. Kuna wakati unaweza jikaza, Mkristo wa kweli, mwache mafundisho ya uongo. Il faut garder ton témoignage. Ce sont des prédications ya hypocrite. Ushuhuda hauichungaki. Unachungaka utakaso. Unachunga Mungu. Kuna wakati unaweza chunga ushuhuda juu ufurahishe watu, kumbe Mungu unamkwaza. Na kuna wakati unaweza chunga utakaso, lakini ushuhuda yako inaharibika. Mifano tumeisema mingi. Munyumba ya Potifar, Yusufu alichunga ushuhuda, alichunga utakaso. Alichunga utakaso, lakini ushuhuda akafanya nini? Ikaharibika. Naeleweka vizuri? Je, Yusufu angizini na mke wa Potifa, ushuhuda ingeharibika? Utakaso ingeenda, lakini ushuhuda ingefanya nini? Ingebaki. Kwa hiyo wewe hauko esclave wa témoignage, uko esclave ya conscience yako na vie yako ya sanctification. Oh my God. Ukitumikia Mungu mu naturel, mu ordinaire, utakuwa na témoignage, mais mu surnaturel hauwezi kuwa na témoignage. Parce que kila mwandaka okoa anapozaka témoignage juu apatie watu wengine témoignage. Ukitumikia Bwana sa Moïse utakuwa na témoignage, mais sa Yesu hautakuwa na témoignage juu loi na grâce haifanane. Loi itakwambia usiongee na kahaba, mais grâce itakwambia kwamba Zachée ni mtu, Marie Magdalene ni ame. Kwa hiyo ukitembea na surnaturel, acha kusikia watu wanasema nini juu yako. Mwenye atafunuliwa ndio mwenye atakujua. Nani anasikia vizuri hapo? Sikia, na ninyi mnasema, napenda ile neno sana. Aseme Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ça, ce n'était pas encore la parole. Petro alikuwa anasema, mais Yesu sana kia conclure anasema, si damu na nyama vinakufunulia, lakini ni Baba wa mbinguni. Maanake Petro hauseme, lakini unafunuliwa. J'aime ça. Nifanye exemple moja. Yesu alikuwa anatembea miaka na miaka na iko na fungulo za mbinguni, za duniani na kuzimu, na mitume wanatembea naye miaka na miaka. Lakini ile siku akaambia Petro, kwa sababu nafunuliwa hii, natosha funguo. Usipatiake mtu confiance na ana revelation juu yako. Usipatiake mtu fungulo ya maisha yako na ana revelation juu yako. Tembea nazo. Usipatiake mtu maisha yako, dada aseme akuoe na hajajua identite yako. Usitoshe bague ya alliance kaka, uvalishe fille na ule fille ya jua uko nani, atakusumbua.
Utaishi na Rachel mnyumba, unafikiri ni mwanamke anakujua, kumbe hakujua. Mwenye après enseignement Bwana atampatia. Mwenye anafunuaka ni Roho Mtakatifu. Sasa mbele ya Pentecote, Petro anafunuliwa kwamba Yesu ni Kristo, ni Bwana. Akamwambia Petro, nakupa funguo. Na acha nikwambie, hii funguo mimi nakupa ina kazi mbili kubwa. Ukifungua hapa kudunia na mbinguni, na ukifunga hapa na mbinguni. Oh. Nani mwenye alipewa hii dimension mu Ancien Testament? Prophète Eli. Na ile revelation inakia tena kwa nani? Kwa Petro. Petro haiko prophète, Petro ni illettré, lakini Eli alikuwa anafunga mvula hapa na mbinguni. Manake Mungu ana renverser maneno. Mungu anatoka mu Genèse chapitre 1er, parce que mu Genèse 1er maandiko nasema au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Bwana aliumba mbingu na nchi. Manake ni mbingu ndio ilianza kisha nchi ikafuata. Lakini hapa kwa Petro Yesu ana renverser, anasema kenye utafunga kudunia. Manake hapa anaonyesha kwamba hapa sitie mbingu ya kwanza, hapa mimi natia dunia ya kwanza. C'est pour dire quoi? Macho yangu yote itakuwa kudunia, roho wangu atakuwa kudunia, mimi peke yake nitakaa nanyi duniani. Mungu haiko tena mbinguni, Mungu anakaa hapa. Mgenese alikuwa kule, lakini mumatie anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja. Aya, aya, sina besoin ya prophetie ya volcan kesho. Mina bloquer volcan, haitatokea tena. Kenye utafunga hapa na mbingu sitaingoya. Sema kwa sauti kubwa, sitaingoya. Mimi naifunga ile marobine yote ya mavolka. Nilikuwa ku radio juzi. Nani alifuata radio juzi? Depuis nilitombokea na kukemea tremblement, mulisikia namna gani? Neno yenye unasema iko na nguvu. Ningelikuwa mzungu kama dunia yote naimba, lakini mio wa watu wa ndosho watasema tu ilikuwa ya kuisha. Ndani ya kinywa chetu Bwana alitupatia funguo. Hii neno iko kubwa sana. Ninakupa funguo. Na anasema hapa nakupatia mafunguo. Njo français nasema je te donnerai, je te donne les clés, c'est au pluriel, mafunguo. Nataka nimwambie mtu mmoja, usilombe Mungu gari, lomba contact. Usiombe Mungu nyumba, lomba funguo. Kila baraka ya dunia iko na clé yake, na utatoka hapa na baraka ya funguo yako, na kote kwenye utaenda. Na kumwambia sema ni fungulo ya kufungula tu, alisema na ya kufunga. Maana a partir ya leo uko na droit ya kufungula vimoya na kufunga vingine. Tunafunga laana, tunafungula baraka. Ile sinawezekana. Tunafunga maisha ya tremblement, tunafungula stabilité. Tremblement tu me manques. Tremblement haina kazi hapa. Hii muji Mungu anaipatia simba. Nguvu za kuzimu hazitafanya kazi hapa. Nilikwambia itabakia histoire. Na Mungu alitaka na wewe uione. Kukutaniwa Goma ikukuwa bahati mbaya. Mungu alitaka na wewe uone. Juu kwa naambia watu tunaishi hapa. Kama general alisema lave iko chini, gazi iko mulaki, general ya kusema bongo. Complication iko mu domaine, alikia je ma groupe d'armée. Sasa kumbe ma rebellion za huku ni za trop. Kumaîtriser zile zingine ni kazi ya kabambi. Hayasema shie tunajua kama tunawaka yulu ya gaze ile tuko na ile information. Tunajua vizuri kama lave inakuwaka chini, tunajua kama tunayaweza yote ni katika yeye. Musilaumu gouverneur, alifanya kazi yake.
Ya kutosha yenye watatoka walijienda wanaenda, na sisi wengine tuko hapa. Mheshimiwa gavana aliposhakia kunitafuta tunaongea. Kuko madomene mengine ni ya mbingu. Leta makofi kwa Jehova. Oh my God, kuanzia leo kyote kenye utafungua Mungu atakifanya kwa ajili yako. Manake kama uyafanya mariage leo, wewe ndio mwenyewe uyafungua. Na kama fungulo yako ilishaharibika, kia tuongee. Kifuli ikifanya miaka mingi, miaka mingi haifunguliwi. Hata ukie na funguo mule mtakuwa nini? Kutu. Na unaelewa kwamba Petro alikuwa na fungulo miaka na maproblemu ya imanite iko na kutu, Bwana akaona hataweza. Ni mwange Roho Mtakatifu mwenye kuna mafuta yote ya kuregeza ile kutu ndani yake. Na magharibi ya leo mafuta ya Roho itashuka hapa na utaenda kudeverue. Benye biko saki waliniita, papa turudie au twende? Nikamwambia ni kujisikia tu. Kwani hata sisi kubaki hapa tulijisikia tu. Kama mnaweza enda, kama mnaweza rudia, lakini mi kutoka njo bongo. Ule mpango ule. Oh, Mungu atachoma mji wote. Hii ni Sodom. Acha niwapatie revelation. Bro, shimama. Unaitwa nani? Kaa hapa Grace. Sikia mfano kidogo. Kaa pale. Okay. No. Simama tu pale. Bakia pale. Grace, mimi nampatia Bible yangu. Mema hii Bible, mimi natia mo diamant, natia or, natia ma millions de dollars. Grace ya yue. Tuko pamoja. Kisha mimi nafunga Bible. Mimi naambia Grace, nakupatia funguo. Kila kitu utaomba duniani utapewa. Kisha Grace anakufa maskini. Grace hana viatu, Grace hana nyumba. Kosa ni ya nani? Labda mnanisikia vizuri, lakini utanisikia. Petro anapewa nini? Pale mbele anaambia Yesu, sisi ambao tuliacha vyote tutapata, na iko na sema iko na vyote. Kulomba venye uko navyo maana yake ni upungufu ya hauna revelation. Mimi nakwambia bien, kama ningelikuwa fi ningeolewa mardi. Ni ufunuo. Hakuna vitu ya nguvu. Ni ufunuo. Kuko batu balitoka hapa na sake na miguu. Mtoto mama yake anamfunga lukamba kunguo juu asipotee. Na petiko na sura ya volcan. Mimi naangalia na kanaenda wapi? Shake. Huyu wapata hapa. Kuko watu walifungula njia ya Rutshuru bila kuyua tena kama mjia mlikuwa kwa bandi habiko tena. Ni kutandika tu gazi. Kama ulibakia shule taka. Maana na kuolewa nao ni kutaka, kuokoka nao ni kutaka, kubarikiwa nao ni kutaka, kwenda mbinguni nao ni kutaka, kuinuliwa nayo ni. Sikia nikupe kitu. Bwana akipana hanyang'anyaki, akitoa hakiwapa. Ndio maana kama kuna mtu nyumba ililungula na alikuwa bayeri, alikuwa na franc na anaokoka, nyumba yake ikalungula, hata locataire ya mcheki saa atarudia tena atajenga. Na ule locataire atakuwa tena locataire, ule wa roho mbaya atakuwa tuna roho mbaya. Bwana akishapana anapana. Utanielewa? Saa banampatia u diamant or, mimi nampatia nayo. Mwanajua valeur ya ile nani? Mimi. Hata ufrere akuwe mweusi au mwekunda, mrefu au mfupi, Tumbu kabambi au kidogo, valeur yake haiko tena mutai, valeur yake inakuwa mkitu yenye. Eske unajua kama Patrice hangi kuaka mtumishi wa Bwana, ile heshima yenye iko nayo hangi ipataka. Niko naeleweka vizuri? Hangi pata ile heshima. Anapata heshima paske muye mko kitu ya valeur inafanya frère Patrice ajulikane dunia. Haiko problème ya beauté, haiko problème ya taille, ni problème ya kitu. Eske ndasikiliwa hapa? Maandiko nasema hivi, mahali ya hazina ya mtu iko ni pale kwenye roho yake. Ukitia franga ku banki, roho yako iko wapi? Ukiona mtu anakupatia franga, hata mfiansae, manake roho yake iko kwako. Ukiona bwanako anakuimaka, manake roho yake inaweza kuwa iko kule yulu. Sa Bwana akikupatia kitu yake, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana anashuka ndani yako na anakaa ndani yako. Nisikie kwenye niko. Njo Bwana anasema hivi, ne touchez pas à mes oints. Ne touchez pas à mes oints, pourquoi? Parce que haiko hapo, lakini muabu. Muko kitu yangu yenye ukifanya nao vita, ukibachafula abachafukake hapo, me ile kitu yangu njo unapenda uchafu. Sikukuwa kule kote juu Mungu alunguze Goma yote. Eske hakuna kitu yake? Hii Jehova Nisi ni ya nani? We uko wa nani? Ata njo kaoneo. Atachoma yote. Akitaka tachoma kaparti na atachoma tena. Mungu haiko kachoma. Mwaigoma muko mabaki ya Mungu. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu anakaa ndani yao. Na ndio maana hatukutoka. Tunajua tukibaki hapa moto inaheshimia. Kwa sababu tulisema jana presence ya mtumishi wa Bwana ni protection mugini. Loti akibakia Sodom, Sodom haitachomwa. Na akitoka itachomwa. Ambia voisin siondoki. Tremblement ikuye yaye niko kondoka siondoki. Na utana voyou moi muvi tena leo muvile. Ananiangalia solo just vieux, sitaale tena. Mimi naambia pourquoi vieux hivi toi ukudie. Vieux sitaale vieux. Mimi naambia pourquoi c'est vieux wewe ndio mon idole. Kisha ananiambia nyuma se shetani alitaka tuache hii Goma twende tukufie Bukavu. Ningetosha madesu ya 1000 francs wapi? Kama ule anaweza kuwa na akili ya vile, kisha wewe mwenye unaombaka Bwana, muwe muko madiama za kiroho, muwe muko vipawa ya hatari, haiko probleme ya taye yako. Est-ce que basha kuwekesha $10,000 mfuko? Na mashapata l'experience 10,000 mpoche. Auko hapa 10,000 mpoche. Ukikia 10,000 mpoche hata mu église faso ya kuikala na badilikaka. Unachika utie mgulu lupengo hivi na unakuwa siri kama kila mtu na maana kuangalia mba naona mwangalia sana unataka niiba. Unakuwa siri kama okay, ile hawezi nielewa. Eske ushaingia mkanisa na mtu anakupatia lift ya gari alafu anakuambia saa ya kutoka unitafute. Kila movement yake unawazaka naenda. Akisema tu aseme amen, naona shimama. Kumbe alikuwa anafurahi. Nimeona ile mfano, nimeiona. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua nikirevee hapa ndabakia mwaimvula hapa. Nitambia mtu mmoja hivi. Ukipatia mtu $10,000 yako mkanisa na unaambia saa kutoka utanipatia nayo. Nakwambia hata waseme uangalie jirani yako wala usimwangalie, macho yako inakuwaka pale. Kidogo na kidogo angalia. Oh haleluya Jehova. Mhubiri endelesha. Kidogo na kidogo oh, haleluya Baba.
Kazi iko sawa. Sasa jokes Mungu anakuwaka. Ukisimama tu pale kwenye huko Mungu anaangalia. Ju muwe muko richesse. Ndio maana anasema awagusae ninyi ananigusa mu, manake macho yangu inakaa juu yenu. Mungu hataangamiza Goma juu yako wewe. Macho ya Bwana inakaa juu yako. Unasema nilikuwa nakupeleka? Sema revelation. Haiko yako. Sema revelation. Nikupe kitu niseme hivi. Fanya attention. Naingia mdomain prophétique. Kama Mungu anakutumiaka mundoto au Mungu anakutumiaka munabii au anakutumia mrevelation, fanya attention. Fanya hangi. Est-ce que ndaeleweka? Frère kuya, wanielewe vizuri. Fanya hangi. Mungu anakutumia mndoto na unaviona, anakutumia mrevelation na unaviona, anakutumia. Fanya hangi. Ile ile njia yenye Mungu anatumiaka sana njo shetani naye. Shetani yeye anajua siwezi tumia mwenye waamini, nitumie mwenye walishaamini juu kila kenye atasema. Huyu huyu Petro, Yesu anamtapa anamwambia, na fungulo mimi nakupa na nguvu ya kuzimu haitashinda kanisa. Huyu huyu ndio Yesu anakia mwambia pale nyuma tena, nitaenda kufa. Petro anamwambia kufa hauta. Ile kivukutu ya kuwaza kama vyote vinasemaka vinakuwa kweli, njoo inauaka manabii, inaua watu wanahubiriaka, hasomake tena Biblia, haombake tena, iko tu siri kama mimi nayala. Kila ndoto ndakuwa nayo ni ya Mungu tu. Ile ile kivukutu juu nilitabiri volka ya samedi, manake na hii samedi itakuya, haitakuya. Hii haitakuya. Usipime confondre masauti, ufikiri ya Mungu na shetani nafanana. Mungu nishaona garçon mwa anatabiri mkanisa, anapreshe plutôt. Na ile siku ndio ilikuwa Mungu alimtumia mu parole ya tar. Akapenda zigeuze nabii. Batu walishasimama. Baraka ilishashuka. Or wakati uko na prêcher parole, ça aussi c'est une prophétie. Et aussi c'est une prophétie par excellence. Batu iko épate. Wanakia toa sadaka. Ule malikia mtolea se, dada simama. Mimi naona ndoa yako. Or mwenye iko na muinterprete ndio bwana yake. Na jamaa yenu muole wake. Lakini mimi naona wewe ndio utafanya ndoa wa fia ananiangalia. Mimi naangalia yule. Mwingine anachomoka anamwambia wewe hii tumbu, hii mimba ni watoto wawili. Kumbe Mary alikuwa na exia mandizi na maragi mtumbu. Mimi nilimwalika. Nikachukua mikrofoni kwa kuregeza akili za watu. Nikamwambia dada, unaweza kuwa ulishaolewa mbunyumba lakini Mungu ayakamilishaka. Kumbe wanajua parola sasa, kamilisha. Nikashindwa niisafishe namna gani. Atam parole connaissance yenye nakuyaka ya kwanza mara mingi ni ya Mungu. Ukidute ya pili yenye itakuya haitakuwa Mungu. Acha. Oh, ni Charlotte. Mungu akaniambia. Unafikiri kila kenye unasemaka ni Mungu alikwambia nacho? Kama wewe ndio wa kwanza duniani. Yesu akaambia Petro pale pale, ondoka wewe shetani. Shetani yae. Hapa hapa juzi unasema unanipatia mafunguo. Jifunze kugérer succès. Jifunze kugérer présence ya Mungu. Reverend Sufasi anasemaka ba pasteur mingi ya kutukana watu nafaka niveau yenye benye alikuwa anatukana watu anaanza biishi. Niona kama Bukavu kuna tomboka kuma television kuma radio. Pasteur hawezi vala jinsi. Ukivala jinsi ulishaanguka. Baka mfasiria kama jinsi ni pantalo tu. Haiwezekani uvale jinsi. Alikuwa kiroho sana.
Kisha na shetani yeye iko saa YouTube anaweka vyako. Senka ilikuwa mingi. Nikamtana pale kupor na pantalo na kilote ya jeans plutôt na keche pasteur tena wavie. Kaambia mzee nini? Asi relax. Nikamwambia ile wakati ulikuwa una asi ilikuwa bujinga papa. Haiko bujinga. Ni kutokujua tu kama Mungu akikutumia sana shetani naye anajua shetani huyu ashamwamini 1000 personnes. Pour que nipate 1000 personnes nitafute ile ile njia yenye Mungu alitumia. Na njoo kuna kwa kama problem. Uko prophète, prophétesse, uko pasteur, uko docteur, apôtre, unasema nikitoka leo na tutabiri batasema nishaanguka. Na nyie ndio mnaprovoka kabili. Papa, manake Mungu wako ananyamaza. Tangia uko unaniombe, na uko nasikia prophète anasema provoque moi. Rudia fasi yako. Profesia ya Mungu haiko provocation ya watu. Ya Mungu inakuyaka tu na inashuka na hakuna hata makelele. Si kwenye Mungu alikutumia mparole, jilimite mparole. Nilifika mkanisa mwa Nairobi nikapreshe premier jour. Mungu akatumika sana. Nikapreshe deuxième jour. Mungu akatumika. Batu huko wanatoa, watu wanaokoka. Troisième jour nafika kumazabau, neno nilikuwa mimi natayarisha natoka. Mimi naanza imba. Na nyie peke mnajua sauti yangu. Nilianza abudu mpaka miniti ya mahubiri yote ikaisha. Batu walijazwa mkanisa, batu walitoka machozi, batu na walikuwa na kuuza plot parcelle ya kanisa. Nilisha prêcher juu ya maenseignement ya offrande. Ile siku mimi nahubiri naimba plutôt, mama mwa alikuwa mule kama alikuwa anatoka ke mkanisa wa Katoliki. To yeye ayo revelation, mais anapenda nyimbo ya maabudu. Minute ya adoration, anakamata microphone anaanza lia, ananyang'anya microphone. Tunampatia na tunaangalia anatata bila antasema nini. Njoo anatangaza kusema napatia Mungu kiwanja mtatia kanisa. Najengwa na hii maabudu. Kumbe haikuwa siku ya predication, ilikuwa siku ya adoration. Nikafunga mizigo nikaenda. Watu wanashindwa kuelewa kama Mungu anatumiaka watu munjia anataka kwa siku yenye anataka. Niko napanda pale leo ifo ni pressure ni baitikishe. Maneno ya wafu kiroho. Kuna wakati unakuwa una prepare hata 20 revelation kama ungali mchanga kiroho unasema leo ndapiga 20 pa pa pa. Kisha unafika kwa madhabahu, kisha Mungu ana permettre uiseme ma introduction. Waka kisha ma introduction zote zinaishi. Tunawakesa kwa sababu mashuhuda za bongo. Mimi huyu msiniona hivi nilikuwa Pakistan, kumbe alikuwa Kibwe. Ile Mungu anakuonesha kama hauko kitu. Sa unapandaka hapa hauendake ambia Mungu nitumikishe. Acha usikuwa unasema vile. Mungu nitumikishe. Tumia neno tofauti na ile. Bwana jitumiki kunipitia mimi. Bwana akijitumikia mambo inabadilika. Kukutumikisha maana yake na uko na makapasite. Hatuna kapasite ya kutumikia Mungu. Hatuna maîtrise, hatuna experience. Ye peke alitumikisha ba mdogo Volka. Namuita ba mdogo ji. Alimtumikisha mpaka mtu ananipigia simu ile siku ile samedi niko mbato. Papa apôtre uko wapi? Mimi naambia niko ndahubiri Bukavu. Ulitoka saa ngapi? Naambia mbele ya hii mafuyo ya moto asi. Papa ndabatizwa kesho. Maana Mungu alikuwa anakuambia kama itakiwa ukatufuchika, nikamwambia hata mimi sikujua. Sikujua. Nimerudi hapa kuna nifuata saa yote mtremblema aende batizwe, naambia ngoo ya kwanza mtetemeko. Volcan haina instrument. Volcan ikutia affiche. Volcan haina mazabao. Lakini ikishuka na bayer anageuka locataire. Banduku ba MONUSCO sai.
Ulifanya marche hapa, oh Monique iende. Bakasema Bwana akasema acha nilete silaha ya mwisho. Kibaya batarudia. Sai bandugu biko anafahamu anataka. Hata leo kunatoka hapa kutu adui yako mataacha maisha yako. Anafanyaka benye. Shika mkono ya voisin, conclure, mwambie voisin. Kama Mungu anakutumiaka sana, fanya hangi. Shetani anakuangalia. Siku taibwa zamu atapata nafasi. Tusimame.